Welcome again to Reality with Joe, brothers and sisters. And today I just want to show you a short video and then narudi baadaye tuangalie what is happening around.
Kwa kuwa niliahidi sichukui hata ya kunywea soda. Ukisha ahidi kwa Mungu timiza. Huwezi kusema na njaa nyumbani kumekosa hiki nikate hizi. Huwezi. Yakisema kanisani toa. Huwezi kusema nibakize ya kesho sina mboga sina. Toa yote. Kaa hivyo hivyo. Kaa hivyo hivyo. Bila kujifikiria. Jifunze ya Mungu utapewa ya Mungu. Ukijifunza ya dunia utaambulia hivyo tu. Unasali miaka, shida nyumbani haziishi. Mwisho nyumba inakorogwa na mkorogaji. Utalia mwenyewe, hakuna kukusaidia. Ndugu Mnisi, Emmanuel Mnisi akaniomba nikalale kwake baada ya kurusedi. Nimechoka sina, ninakwenda napata kizunguzungu tu. Siku zile kembamba kadogo mno. Mungu alinijalia kufunga siku 300 kwa siku 365 za mwaka. Na yasema nilikotokea. Huu ni ushuhuda wangu, huenda huu usikii tena, ili ujue wapi nimetoka. 300 Mungu alinisaidia. Ninakula usiku tu kidogo sana, na mara nyingine nakunywa maji glasi 2, mpaka kesho tena jioni nakula kidogo na glasi moja ya maji. Sina shida na asubuhi na mchana. Nilikuwa kembamba nikitembea tu kizunguzungu, nilikuwa naanguka mahali popote tu. Naweza kuanguka huku nimelala. Utastukia tu mwili hapo hapo kwenye kitanda kama unakiangukia. Kepesi kama nini, mpaka nilifikisha kilo 40. Naenda nikisimama kikaragosi kinasimama madhabahuni, lakini Mungu alinipa nguvu na uwezo hakuna mfano. Nilikuwa natoka hapa mpaka kule bila kujua. 68 tukaenda na wazee, huyu Mwakishara na Mwaisabila huyu na wazee wengine, Moses Mamwenda, Kyela. Madhabahu kubwa nzito imezengewa zege. Bwana alishuka siku ile, vilema viwete wameletwa kutoka Malawi, wapi wamefulika. Nilishuka kama tetemeko. Nimeshika madhabahu, nilistukia naondoka, nimeng'ang'ania kuishika hivi, nikaondoka nayo. Nimeng'okaje juu ya ile madhabahu sikujua. Ninatembea nalo lakini zito kilo nyingi. Ninaenda nalo tunazunguka na huku na huku. Kuja kufumbua macho hivi, nilikuwa nimesikia vishindo nikiwa katika hali ya kiroho mno. Watu wanaangukiana, wanakimbia mlangoni. Viwete walikuwepo na miti yao, hilo ninalo tu zito. Nikaona mchungaji amelala hapa, mchungaji wa kanisa amelala kifutifuti, amefanya hivi, anasema kwekyala mwikemo ngobokele fijo ngobokele une ndimbibi ngobokele. Ndipo fahamu zikarudi, nikaona mgongo unauma, nikalitupia, likalia nge vumbi kanisani. Nikasema nililichukua hili wapi na lini na nililichukuaje? Maana ni zito nene zege juu ya madhabahu kubwa. Watu wamekimbilia migombani Kyela, wakaambiwa rudi rudi rudi, wakarudi waliokuwa viwete na kuja tu miguu namna. Vipofu wanaona tu. Ulikuwa utukufu mkubwa. Ukitaka kumwendea Mungu, mfuate Kristo maisha yake. Mnyonge hakuwa na nyama katika mwili. Ngozi ya mwili wake iliingia kwenye shavu, iligandamana hapa, macho yaliingia ndani tu, mikono twake twemba, ngozi imeng'ang'ania kwenye mifupa. Yesu Kristo. Ukichukua maisha hayo, utamuona shetani hata angani. Sura yake utaiona inakuja. Bila hivyo huoni, utakuwa unaona anga tu.
Kilichopo hapo unaona hakuna. Utajua kilichomo kwa mtu, utatambua, maana umechukua sura yake, si sura ya umbo hili. Alivyo Yesu utakuwa hivyo. Watu hawatakuelewa, watakufanyia wanavyopenda, lakini wewe nyamaza kimya, usitake jibu, ujibu ili upate haki. Usitafute mashahidi, acha, acha, shtakiwa tu kwa haki yako, kwa kuwa una kazi hiyo. Kwa haki yako usilalamike. Mchukue Yesu kama alivyo. Wewe unafikiri kumchukua Yesu kama alivyo ni nini? Ni ile desturi yake. Mbona watu hamuelewi? Mungu atasema nanyi hata lini? Na wakati anakaribia kuja, lini utageuka uchukue sura yake? Utaikumbuka sura ya Kristo siku ile, utalia mwenyewe, utalia mwenyewe, utasema kwa nini nihukumie kwa haki yangu, ni mzembe mimi. Na unaweza ukaipata sura ya Yesu kwa jitihada yako. Usimamapo tu, pepo hata akiwa mgumu vipi, ang'ang'anie, atang'oka na mizizi yake, maana una sura yake Yesu.
I think umeona hiyo video, umeelewa ni nini kimezungumziwa hapo. Na yule ambaye amezungumza kwa sasa ni marehemu, but alikuwa mtumishi wa Mungu kutokea Tanzania. So leo nataka niongee na hawa watu ambao wanajiita ma pastors au watu ambao wanajiita watumishi, kwa sababu siwezi waita watumishi kwa namna hii ama namna ingine. Kitu cha kwanza, kuna watumishi wako huku nje. Kweli kuna watumishi wa ukweli na kuna watumishi wa uongo. Na wewe kwanza, before umjue mtumishi wa kweli na wa uongo, lazima ukuwe wewe unamjua Yesu Kristo na uko na Roho Mtakatifu. Na hata kama hauna Roho Mtakatifu, akili zako zile ambazo Mungu amekuumba nazo, yale maarifa yatakusaidia kujua kwamba enyewe mtu anadanganya na huyu mtu anasema ukweli. So today kuna hawa wanajiita watumishi wa Mungu wamejitokeza, wanahubiri injili ambayo isiyo ya kweli. Wanabadilisha maandiko, wanaleta vitu zao, wanaanza kufanya kazi ambao ni tofauti kinyume na maandiko vile yanasema. Kitu cha kwanza, kuna hawa wachungaji ambao wao wanasema kwamba hauwezi kumhukumu mtu. Mtu ako pale kanisani anamtumikia Mungu, mtu anafanya kazi ya Mungu, hauwezi kumhukumu. Mwachie Roho Mtakatifu, atambadilisha yeye mwenyewe. Mwachie Roho Mtakatifu, mwachie Mungu, atamhukumu yeye mwenyewe. Wewe kama mwanadamu hauwezi kufanya nini? Hauwezi kumhukumu. Na wanaleta mafundisho ya kufananisha vitu, kufananisha watu. Okay, kuna video niliona mchungaji ambaye anajiita mchungaji anasema kwamba huwezi kuharakisha kumjaji mtu kama hujajua moyo wake. Sipingi, hata Biblia inasema kwamba tunafaa tukue na uhakika kwa kila ambacho tunakisema, na tunafaa kwamba tunangoja kwanza watu, tusiangalie watu kwa mionekano ili tuweze kuwahukumu. Si ni kweli Biblia inasema hivyo? Hiyo nakubaliana nayo. Sasa kitu nataka kuuliza swali. Leo hii mtu ambaye anakuja kuokoka, mtu ambaye hajaokoka, hajamjua Kristo ni Bwana, akija pale kanisani anakaribishwa kwa sababu yeye ni mtenda dhambi, hajamjua Kristo na amekuja kutafuta kuokoka, amekuja kurepent zile dhambi ambazo ametenda na anataka kukua delivered, akue Mkristo, aanze kufuata Ukristo. Yule mtu anapoingia kanisani, sisi wale ambao ni Wakristo, wale ambao tuko kanisani, hatuwezi kumhukumu, hatuwezi mjaji. Kwa sababu gani? Yeye amekuja kutafuta wokovu. Na pale kanisani, kanisa ni kama rehabilitation center. Kanisa ni kama hospitali, mahali penye watu wanaenda kupokea matibabu, mahali watu wanaenda kupokea mabadilisho, watu wanaenda kubadilishwa wakue na maadili mema, watu wakue na afya, watu waweze kupona. Kwa hiyo kanisa, hilo ndo jukumu letu ama la kanisa, kuhakikisha kwamba wale ambao wanaingia kanisani wakiwa ni wagonjwa hawatoki kanisani wakiwa bado ni wagonjwa. Hapo tunaongelea yule mtu ambaye hajamjua Kristo, mtu ambaye yeye bado hajajua Ukristo ni nini, na ndio mara ya kwanza kwake yeye kuja kutafuta Ukristo, uokofu. Sasa mimi chenye naongelelea hapa ni wale watu ambao ni Wakristo, wanasema ni Wakristo, wanamtumikia Mungu, wanafanya kazi ya Mungu usiku na mchana. Wewe kama mchungaji uko pale kanisani, kazi yako wewe kama mchungaji ni kuchunga kondoo. Kondoo isije kapotea hata moja. Leo hii unapata wachungaji ambao wanajiita ni wachungaji hapa mitandaoni, wamekuja na mafundisho mengine. Mtu anakuja anaingia kanisani akiwa yeye ni Mkristo, amekuwa kanisani labda miaka 5, miaka 2, mwaka moja, lakini the same same person unamwangalia unaona is the same person mwenye aliingia siku ya kwanza na ndio yule yule mtu ambaye unamuona. Hakuna mabadiliko, nothing has changed in his life or her life. Na unapata wachungaji they don't want to speak about it. Leo hii ni makanisa mengi unapata, especially haya makanisa ambayo yako na youths, haya makanisa ambayo yamebeba vijana, haya makanisa ambayo yamebeba this new generation ambao ni youth, ambao ni new age, our youths ambao ni wadogo ambao ndio wanaingia kwa wokovu. Haya makanisa yako na mashida mingi ambayo ukiangalia hata wewe mwenyewe utashangaa. Lakini sasa wachungaji wanaoyamiliki haya makanisa, they can't talk. Why? Kuna mtu anaweza shangaa, mbona mtu ako kanisani anavaa vibaya, anaongea mambo ambayo hayaendani na utakatifu, anaishi maisha ambayo sio matakatifu, anaishi maisha ambayo ni ya kawaida, lakini wachungaji ama mchungaji hawezi kuzungumza. Wale wachungaji ndio hao unawaona wanasema kwamba usimhukumu mtu, kazi yetu ni kuhubiri neno, kazi yetu ni kuhubiria watu. Lakini mimi nashangaa kama unasomanga Biblia, either unasoma Biblia na you are ignorance, ama usomi Biblia to understand how the scriptures says about being a born again Christian. Tukiangalia katika maandiko, katika kile kitabu cha First Corinthians and Second Corinthians, Paul alikuwa anawazungumzia kina nani pale? Ile barua alikuwa anaandikia kina nani? Hakuwa anaandikia watu ambao hawajaokoka. Alikuwa anawaandikia Wakristo, wale ambao alikuwa anawaandikia kwa sababu aliona zile tabia wameanza kukuwa nazo si nzuri katika Ukristo. So akawaandikia barua kuwaonya na kuwafundisha kwamba hivi ndivyo mnatakiwa kuishi katika wokovu. Unaposoma First Corinthians, Second Corinthians, ukienda Galatians, zile barua zote zimeandikwa pale na Paul. Alikuwa anazungumzia Wakristo. Maana kuna tabia alianza kuona Wagalatia wako nazo, akaanza kuwakemea, akawaambia hapana, hii sio vile niliwafundisha, hivi sio vile neno linasema, mnafaa muishi hivi, mnafaa mfanye hivi. Hata tukiangalia upande wa vile Paul alikuwa na address, aliongelea mambo ya dressing code, akaongelea mambo ya wanawake kuwa wachungaji, aliongelea vitu mingi pale. Unaposoma utaelewa ni mambo mingi alizungumzia, na wale watu waliokuwa na wa address walikuwa ni Wakristo. Kwa hiyo Biblia iko na mafundisho ambayo wewe ukiyasoma bila hata mchungaji wako kukulazimisha, wewe mwenyewe utaangalia uone either hapa nitakaa nifuate haya mafundisho, nifuate hizi sheria, ama nisikae hapa. Wakati mchungaji anakufundisha na kuambia kwamba dhambi ni mbaya, anapokuambia kwamba kuvaa hivi ni vibaya, wewe mwenyewe ndio utachagua kama utaendelea kumsikiliza ama utatoka. Kumbukeni ya kwamba Mungu hawezi kumbadilisha mtu ambaye hataki kubadilika, mtu ambaye hana haja ya kubadilika, mtu ambaye hataki kurekebishwa, mtu ambaye hayuko ready kumsikiliza Mungu. Mungu hawezi kumbadilisha huyo mtu. Mtu ndiye anayefanya maamuzi ya kubadilika. Mtu ndiye anayefanya maamuzi ya kugeuka na kuacha mambo machafu na kuanza kuyatenda mambo mazuri ama mambo mema. Kwa hiyo wewe mchungaji ambaye uko pale nje unajiita mchungaji lakini huwezi ambia watu kweli, kazi yako ni gani? Nimekuja kugundua kwamba hawa wanaojiita wachungaji, they are not speaking because wanatetea sadaka, wanatetea ile fungu la kumi, kwa sababu wanaogopa, wanaona tukiambia watu kweli tutawapoteza watu na tutaendelea kukula vile tunakula. Hao ndio sasa wanajiita wachungaji, hawataki kuambia ukweli. Unapata mtu ako na kanisa na kumejaa mashoga ndani, kumejaa malesbian ndani, kumejaa maprostitute ndani, kumejaa walevi ndani, kumejaa aina yote ya watu ambao wanafanya mambo yasiyo ya kawaida, watu ambao wanafanya mambo, wanaishi maisha ya kidunia. Lakini hakuna siku hata mmoja mchungaji ameguza zile verses ambazo zinaongelea zile dhambi ambazo hawa watu wanatenda. Kwa sababu gani? Anahofia akisema wanaondoka. Na sasa yeye juu anatetea sadaka yake, anatetea ile 10% ambayo watu wanampa, anaogopa kusema, anaona nikisema hawa wataondoka ama watanionaje, wataanza kusema na wahukumu. Lakini mimi nashangaa, kwani uliitwa ufanye nini? Haukuitwa ufurahishe watu, haukuitwa upembeleze watu, umeitwa uambie watu ukweli, uwahubirie. Biblia imesema nendeni ulimwengu mkahubiri injili kwa mataifa, mkawabatize watu kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini wewe unayafanya hayo yote kweli kama wewe ni mchungaji? Kwa nini wewe unataka watu wakupende? Kwa nini unataki watu wajue ukweli? Kwa nini uambie watu ukweli kwamba hivi ndivyo unastahili kuvaa? Kama kuna young people ambao wanakuja kwa kanisa lako, usipowaambia jinsi ya wao kuvaa, watajuaje Biblia inasema tunafaa tuvae hivi? Wewe lazima uwasomee. Wewe ndio maana wewe ni mchungaji. Wewe unawasomea maandiko, unawaambia neno la Mungu linasema tuvae hivi, tuweze kujistiri, tuweze kukaa hivi na hivi, tuweze kunena hivi, tuweze kutembea hivi. Lakini usipowaongelesha, wewe unasema kwamba mimi sitawaambia vile watavaa, Mungu atawabadilisha. Mungu atambadilishaje mtu ambayo hajaambiwa makosa yake? Umekuja umepata mtu amekosea, halafu unaanza kusema kwamba mimi sitaongea, acha Mungu mwenyewe atambadilisha. Yeye huyo mtu anajuaje kama amekosea? Mwanadada ameingia kanisani, amevaa nusu uchi, hajavaa zile nguo ambazo zinastiri mwili. Wewe kama mchungaji uko pale, you don't speak. Biblia inatuambia kwamba tusiwe a stumbling block yenye itasababisha mtu mwingine kuanguka katika dhambi. Kwa hiyo mwanadada ataingia kanisani ama kaka ataingia kanisani amevaa nguo ambazo hazijamstiri mwili. Wewe kama mchungaji uko na haki ya kumuongelesha. Kama ni mara ya kwanza ameingia katika kanisa lako, unamkaribisha, unaanza kumfundisha. Lakini kama ni muumini ambayo umekuwa naye miaka na miaka, unafaa kumwambia kweli, unafaa kumwambia neno la Mungu linasema tuishi hivi, neno la Mungu linasema tukae hivi. Lakini uko pale tu umenyamaza, watu wanaendelea. Hizi makanisa, wewe kama unashiriki katika kanisa ambalo youths ndio wengi, niko sure uko na ushuhuda wa kusema. Ama kama wewe ni youth na unaenda kanisa ambalo liko na youth wenzako pale, uko na ushuhuda wa kusema. Ni venye labda hamwezi sema, but ukweli ni kwamba hizi makanisa ndio zimejaa zinaa, ndio kumejaa mambo ya ajabu, ndio kumejaa watu ambao unapata kuna relationships ambazo zinaendelea pale ndani, kuna mimba zimetolewa pale ndani, kuna watu wanachumbiana, kuna watu wanafanya mapenzi pale ndani, lakini mchungaji hawezi kusema. Kwa hiyo unapoona hawa wachungaji ambao ndio wanatetea uovu, ndio wanaosema kwamba watu wasihukumu watu, ukiwaangalia maisha yao utaona kwamba they are living the same life. That's why they can't speak about it. And if they don't want to speak about it, ni venye hawajasoma neno, they are not called by God to serve, to preach the gospel. That's why they don't know. Hapo ndio tuko na aina mbili, either wanajua but hawataki kusema, ama hawajui because wanaishi the same life. Ndio maana unaona wachungaji hawawezi kemea wanadada wakivaa nguo ambazo haziwastiri mwili kwa sababu wake zao wanavaa hivyo. Hawawezi wakemea vijana pale kanisani kwa sababu wao wanaishi the same lifestyle ambao sasa inakuwa ni vigumu yeye kufanya nini? Kwenda kukemea.
Na ni ukweli Biblia inasema kwamba usihukumu. Kama unajua unafanya kitu fulani, kama unajua wewe unalewa pombe, kama unajua wewe unafuta sigara kisirini, huwezi enda kumwambia mtu mwingine kwamba wewe acha kufuta sigara, kwa sababu pia wewe unafanya nini? Unakifanya hicho kitendo. Lakini wewe kama mchungaji, na unasema yenyewe wewe ni mchungaji, watu wanakuaminia. Do you know how many people wanakufa in a second? And trust me, 99% ya hao watu wanaenda in hell. Kwa sababu mchungaji hakuambia ukweli, kwa sababu nabii hakumwambia ukweli, kwa sababu bishop hakusema ukweli. Do you know how many people wanakufa na wanaenda kuanguka hell? And do you think that Mungu atanyamazia? Biblia inasema kwamba hukumu inaanzia katika nyumba ya Bwana. Inamaanisha nini? Wale ambao wanafanya kazi ya Mungu, wale ambao wanamtumikia Mungu, ndio watakuwa wa kwanza kusimama mbele ya hukumu. Kuulizwa, uliwaambia watu ukweli, uliwaambia watu hivi na hivi, kwa nini haukusema hivi? Watumishi wengi wanaomtumikia Mungu watahukumiwa kwa dhambi ambazo si zao. Watahukumiwa kwa dhambi ambazo wao walikataa kukemea. Utajikuta unakuja kuhukumiwa dhambi zingine ambazo hata wewe unashangaa hii ilikuwa dhambi. Kwa nini mchungaji usiambie mtu nini muumini wako kweli? Kwa nini unatetea tumbo lako? Kwa nini umekuwa wewe you are all after money? That's why we are seeing that wewe ni yule ambaye unahubiri mahubiri ambao ni ya prosperity, unahubiri mahubiri ambao ni ya upendo, unahubiri mahubiri ambao ni ya Yesu ambaye anapenda watu. Mbona huambii the other side of God? Mbona huambii the other side of Jesus Christ? Ama vile unawadanganya watu Mungu ni upendo. Mbona wewe unajua Mungu kweli? Ama unafikiria Mungu is just God? It's just God of love. You don't know the other side of God. Na judgment inakuja na utakuwa wa kwanza kusimama. Na ndio unaona watu wanafikiria kwamba ni jokes. Kwa nini unataka watu wakupende? Wapi Biblia imesema kwamba watu wanafaa kukupenda wewe kama ukimtumikia Mungu? Wapi Biblia inasema hivyo? Biblia inasema kwamba ukimtumikia Mungu na kuambia watu kweli, dunia haitakupenda. Dunia itakukataa, utatengwa na kila mtu. Utakuwa wewe ni adui wa kila mtu ambaye utakuwa unamwambia ukweli. Lakini kupenda mtu ni kumwambia ukweli. Kama unampenda mtu ni unamwambia ukweli. Haijalishi utapoteza wangapi. Yule ambaye hataki ukweli ni sawa, wewe ushanawa mikono. Lakini usipoambia mtu ukweli, hiyo dhambi ambayo huyo mtu ataanguka nayo, wewe ndio utahesabiwa. Kwa hiyo kama wewe ni mtumishi, wewe ni mchungaji, wewe unamtumikia Mungu, remember this, lazima uambie watu ukweli. Hatuna time ya kupoteza, watu wanaangamia. What if huyo mtu ambaye hutaki kumwambia ukweli atoke tu hapo nje apate accident, akufe tu? Huyo mtu do you expect ataenda mbinguni? Si anaenda kuzimu kwa sababu ya dhambi ambayo wewe umekataa kukemea. Wewe kama mchungaji, kama huwezi kemea dhambi, wewe sio mchungaji. Kama huwezi chukia dhambi, wewe sio mchungaji. Wanaomtumikia Mungu kweli wanaogopa dhambi kuliko vile wanaogopa mauti. Dhambi ni hatari kuliko mauti. Siku za mwisho kuna watu wanasema tunangoja the rapture, tunangoja Mungu arudi. Biblia inatuuliza, mbona unasherehekea kutaka kuiona siku ya Mungu? You don't know about the day of the Lord coming. You don't know the day of the Lord yenye inakuja. Itakuwa ni kilio na kusaga meno. Hiyo siku ndio utaona mauti inasema, not today my friend. Watu watataka kuangukiwa na milima, watu watataka kukimbilia kujificha kwa mashimo, lakini milima itapotea. Kila kitu itakukana, kila kitu itakuhukumu hiyo siku. Wewe mchungaji ambaye hukemei watu, wewe mchungaji ambaye huambii watu kweli, umekaa tu unajaza kanisa lakini hakuna kitu ya maana unaambia watu. Kanisa lako limejaa uovu, kanisa lako limejaa maovu ambayo hata wewe mwenyewe unajua, lakini you don't speak about it because unahofia ati watu watakuchukia. Do you expect people to love you when you speak the truth? When you tell people the truth, hawawezi kukupenda hata siku moja. Heri ubaki na rafiki mmoja ambaye anakubali ukweli kuliko kukaa na mamia na maelfu ambao wote unawapeleka kuzimu.
Kazi yako umeitwa kama mchungaji, hujaitwa watu wakupende, umeitwa uhubiri Injili, uwaambie watu kweli, uwaambie Yesu Kristo anarudi, uwaambie Yesu hapendi hivi, Yesu anapenda hivi. Kwa sababu chochote utakuwa unaambia watu kinatoka kwa Biblia, sio maneno yako. Mtu atakuchukia bure, lakini sio wewe umeiandika Biblia. Wewe unamhubiria ile Biblia na hivi ndivyo Biblia inasema. Yeye mwenyewe ataamua kama hataki sawa. Usilazimishe watu. Kama mtu hataki kuokoka, kama mtu hataki kumpenda Kristo, it's okay. Wewe utakuwa umeshanawa. Huwezi kuwa umejaza kanisa na wazinzi na bado unasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Na unajua kabisa hao ni wazinzi, lakini huwezi waambia ukweli. Huwezi wasomea maandiko yanasema nini kuhusu wazinzi. Huwezi wasomea maandiko yanasema nini kuhusu ushoga. Huwezi wasomea kuhusu ulesbian vile maandiko yanasema. Umekaa tu hapo huwezi ambia watu kweli. And you expecting watu wanyamaze waseme it's okay. Kama mtu ameingia kanisa ni mgeni, it's okay. Pale Mungu atambadilisha yeye mwenyewe kwa kusikiliza lile neno utakalolihubiri pale mbele yake. Kama unahubiri kuhusu masengenyo na kuna mtu aliingia hapo kanisani akiwa ni mtu anasengenya, lile neno lenyewe litambadilisha ama likose kumbadilisha. Kwa maana uamuzi utakuwa ni wa huyo mtu, si wewe. Lakini wewe hauruhusiwi kukataa kuambia watu kweli. Ndio uitwe mtumishi wa Mungu, mchungaji wa Mungu, lazima useme ukweli. Umeona huyo mchungaji hapo hadi analia machozi, alafu you think that is funny. Analia machozi kwa sababu watu hawaelewi. Watu hawaelewi kwamba Yesu ni nani. Watu wanafikiria Yesu ni upendo tu. They don't know who is God. Haujui Mungu wewe. Unacheza na Mungu ukifikiri eti Mungu ni baba yako. Mungu amekutuma ukomboe watu. Mungu amekutuma uhubirie watu, uwaambie ukweli. Lakini wewe uko pale una sugarcoat the scriptures. You are twisting the scriptures for your own purposes. Where is the prayer whereby tuliambiwa kwamba our Father who is in heaven, Mungu wetu aliye mbinguni, Baba yetu Mungu aliye mbinguni, utubariki na mkate wa kila siku. Hayo maandiko yalienda wapi? Wewe unayetetea tumbo lako, huwezi amini kama Mungu anaweza kuprovidea bila watu kutegemea watu. Biblia mahali Yesu alituma wanafunzi, aliwaambia msibebe chochote, msibebe hata nguo ya kubadilisha. Maana anajua hata mkienda pale muhubirie watu, Roho Mungu ataguza watu waweze kuwasaidia chakula, watu waweze kuwasaidia mavazi. Aliwakataza wasipepe hata mfuko wa pesa yoyote. Maana Mungu ndiye anaye provide. Biblia inasema kwamba tusisumbukie kila ambacho tutakula wala kila ambacho tutavaa. Maana hata ndege wa angani wanakula na kunywa bila wao kupanda wala kupalilia. Kwa hiyo wewe kama mchungaji, hayo maombi uliyapeleka wapi mpaka sasa unaamua kutegemea watu waumini wako? Na ukianza kuwategemea waumini automatically hutawaambia ukweli, because you know, kwa sababu umeshaanza kufurahia hiyo sadaka inapeanwa hapo. Biblia haijalazimisha watu watoe. Biblia inasema toa, amebarikiwa anayetoa kwa moyo ulio safi. Kwa hiyo ukiwahubiria watu na kuwaambia neno vile linasema, Mungu ataguza watu. Kama ni kutoa watatoa. Kwa sababu huwezi mlazimisha mtu aokoke kama hataki. Wewe muhubirie, mwambie ukweli, mwambie kwamba Biblia inasema hivi na hivi, Biblia inasema tusikuwe wazinzi. Yeye ataamua yeye mwenyewe kama ataokoka ama hataokoka. Hiyo ni kazi ya Mungu na yeye. Mungu pia atamlazimisha kama yeye hataki. Genuine repentance inakujanga na mabadiliko. Hakuna mahali tunaona mtu alibadilishwa akachukua miaka na miaka kubadilika. Yesu akikuingia, my friend, unabadilika instant. Kwa sababu hata tukiangalia Paul the apostle before alikuwa na persecute Christians, but when alibadilishwa na Christ alichange. Hakuanza kuangaliwa eti huyu tutampea time ndio, hapana. Yeye mwenyewe alichange, alibadilika. Wakati yule kipofu anamlilia Yesu pale, anamwambia amponye macho iweze kuona, haikumchukua miaka ili macho yakapona.
Alipona instant. So acha kusugarcoat the scriptures. Ambia watu vile the scriptures inasema without going shortcut. Biblia inasema usiongeze wala kupunguza. Leo hii mko hapo nje mnapunguza na kuongeza na kuongeza vitu zenu kwa sababu you are fearing that utapoteza waumini. Kwani kukaa na wao itafaidi nini? At the end of the day wote utawapeleka kuzimu, haitafaidi chochote. Utakuwa umefanya kazi ya bure. Afadhali kukaa na watu wawili, kukaa na mtu mmoja. Biblia inasema palipo mmoja, wawili au watatu ndipo niko. Haijasema palipo 1,000 or 1 million or 100,000. Kwa hiyo wewe kama unamtumikia Mungu na unamtumikia Mungu kweli, lazima useme ukweli. Kuna wachungaji huku nje na tunawaona wanaosema ukweli, na tunaona vile wako, na tunaona maisha yao, na tunaona vile dunia inawachukia. So wewe usikuje kutuambia hapa eti vile wewe unajua kuliko wengine. Hamna kitu kama hiyo. Mimi nakwambia kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima ukuwe mkweli. Kama wewe unajua Kristo ako ndani yako, lazima ukuwe mkweli, upende usipende. Either ukubali au ukatae, it's upon you. Na hatutanyamaza kuendelea kuongea whatever utasema, whatever vile utaichukulia the message, vile utaichukulia, it's okay, it's up to you, but lazima tuseme ukweli. Samueli alitumwa kumkosoa mfalme akiwa mtoto mdogo. Hakuna mahali Mungu anaangalia anasema kwamba acha ningoje mtu akuwe mkubwa ndio nimtume afanye kazi yangu. Hapana. So nyinyi mnaojiita watumishi wa Mungu, kwa sababu mshajiweka level yenye you don't want to be corrected. Wakati muumini wa kawaida anakuja kukukosoa, unaona atanikosoaje na mimi ndio namjua Mungu kumliko. No. Wengi watakanwa siku ya mwisho. Wengi Yesu atasema siwajui. Na wale ambao Yesu anaongelea hapa ni watu kama nyinyi, watu ambao mlijifanya mnamtumikia Mungu, lakini mlikuwa mnatumikia tumbo zenu. Mlikuwa mnatetea tumbo zenu. Now you don't depend on God. You don't depend on Jesus. You are depending on people. That's why you are changing the statement. That's why you are changing the gospel. And it's okay because the Bible says that in the last days there will be false doctrine. Na ndizo hizi tunaziona. So whatever you are going to say, if you are saying that I'm judging, it's okay. It's up to you. But ukweli lazima tuseme. Mtu hawezi ingia kanisani, anasali na wewe miaka na miaka, bado anashinda akianguka mapepo. Muumini anaanguka mapepo kila service. Unashangaa kwani huyu aliokoka aje? Huwezi kuwa umeokoka alafu unaanguka na mapepo kila wakati. Unless kama umeanguka. Lakini huwezi kuwa umekombolewa wewe umeokoka, unamjua Yesu alafu bado unaanguka. Kanisa ambalo unashiriki unaanguka mapepo kila wakati. Unless hilo kanisa unaloshiriki ndio la kuwekea mapepo. Na mtu aliyeokoka na anamjua Yesu Kristo, anajua watumishi wa uongo, anajua makanisa ya uongo, anajua manabii wa uongo bila kuambiwa, kwa sababu amesoma neno, Roho Mtakatifu ako ndani yake, anamwambia huyu ni wa kweli, huyu si wa kweli. Wewe unaosema eti tuangalie moyo, sisi ni wanadamu, sisi sio Yesu kama vile Yesu alikuwa. Sisi tunaangalia nje, tunaangalia nje, nje ina reflect kwanza what we see inside you. But it's not like tunataka kukujudge. Tunakuambia neno linasema hivi na hivi, ndio wewe uamue kama utafuata neno ama utakataa. Hakuna mtu analazimisha watu waokoke. Hata Mungu halazimishi watu waokoke. Mungu hatafuti wafuasi kuonyesha eti kwamba yeye anaweza. Mungu anataka wewe mwenyewe uamue kama unataka, kama hutaki, sawa. It's up to you. So nyinyi ambao mnajifanya kwamba ni watumishi wa Mungu na mnafanya vitu ambayo mnaogopa kuambia watu kwa sababu you are doing the same things, ole wenu. Siku ya Mungu ni siku hatari. Biblia inasema ni siku ya kilio na kusaga meno. Don't joke. Mbarikiwe.